Kituo maana yake atapata malazi, atapata chakula kwa kipindi chake chote, atahudumiwa wakati wa training.
Lilianza kama wazo mezani, kisha zikafuata hatua mbalimbali za utekelezaji wa maono ya mkuu wa nchi Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo tarehe 20 ya mwezi wa 3 mwaka 2023 mradi wa Jenga Kesho Iliyo Bora BBT ulizinduliwa rasmi katika mashamba ya Chinangali, Dodoma. Imechukua miezi kadhaa ya mapambano ya jasho na damu, hasa katika upishi wa kundi la vijana waliojitokeza kwenye mradi huu muhimu nchini. Moja ya hatua hizo ni mafunzo ya awali ya kijeshi katika kambi ya Makutupora JKT, ambapo yalifikia tamati tarehe 8 ya mwezi wa 12 mwaka 2023. Naam, na sasa mambo yameiva baada ya vijana hao kuanza kuwasili shambani tayari kwa kazi.
Kwanza nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuanzishia mradi huu, kutuangalia sisi vijana katika mradi huu wa BBT, na leo lengo limetimia, tumefika tayari katika kijiji cha Chinangali tayari kukabidhiwa mashamba yetu na kuanza mradi. Mazingira kwa kweli tumeyakuta ni mazuri na tumeona jinsi ambavyo serikali imekuwa serious na sisi vijana. Kama mnavyoona tayari ishatuletea miundombinu, imetokea katika hali nzuri.
Tuliahidiwa nyumba, watu wakapiga kelele, tukaidiwa mashamba, tukapigiwa kelele kwamba hivyo vitu ni vya siasa. Lakini kama mnavyoona, najua watu watakuwa wanaangalia sasa hivi, kama mnavyoona nyuma ni nyumba ambazo tumefikia sisi.
Wakionekana wenye ari ya kupambana, wakatoa neno kwa vijana wengine.
Nataka kuwaambia Watanzania wenzangu ambao walikuwa hawaamini kwenye project ya BBT kwamba kila serikali inachoahidi huwa inatekeleza, hata kama itachukua muda mrefu. Sisi tuliamini kwamba tukifika kwenye project ya BBT, tulivyoingia ule mwezi wa tatu tukaamini labda wanne watano tutapewa mashamba, lakini kila kitu ni process.
Kilimo ni kitu rahisi, unaweza ukatengeneza eneo dogo tu, usitegemee kupata maeneo makubwa. Hata kama wale wanawake wa mijini nyumba zao zina fensi kubwa, waandae eneo la kutengeneza kilimo pale ndani mwao, wakatengeneza mboga mboga. Ni kilimo ambacho cha muda mfupi na kina faida kubwa sana.
Vijana 688 walihitimu mafunzo ya kilimo yaliyolenga kujenga kesho iliyo bora kwa nguvu kazi ya taifa, ambayo ilishiriki katika mafunzo ya biashara na kujengewa ari ya kupambana bila kuchoka, huku wakizikabili changamoto za kimaisha. Salum Ndwata, TBC.